Unaget? Hii point, this human being in your life you call a wife or a fiance or what, if she does not give you peace, find for your own peace. Because at the end of the day, hata uipush aje, we jua tu kuna siku mtaachana. That is guaranteed.
Laki, lakini
So long as you have these differences, unaona, hata kama mko na watoto 50, so long as you have these differences, unaweza hold, lakini kuna time itafika you won't do it anymore. So the earlier you accept, the better. Una get? So the earlier you accept kwamba hey, hii ngori.
But sometimes have you realized, Yeah, have you realized that sometimes unapata mtu anasema akijaribu tu ameachana tu hivi, now it's like causing more problems.
Unasema?
Juu anything ya mtoto itakuwa sasa wewe huwezi tulia. Yaani unaambiwa there's this saying inasema it is easier to raise a kid when you are together with that lady than when mko mbalimbali, because mkikuwa mbalimbali sasa ile pressure ya mtoto, everything unaweza kuwa unaambiwa ni wewe, mtoto amefanya hii, mtoto hana hii, mtoto ni hii, hata kitu yenye labda inamhusu tu yeye anaekelea mtoto. That happens too.
So the thing is, you can't live in a grave because of a kid. Una get? Huwezi kaa kwa shimo, una strain ndani ya shimo because you have a kid with this person. So, ndio maana nimekwambia your persona, wewe peke yako, that's first priority. Before you give any person any shit concerning yourself, start by yourself. Jua tu hii ngori hakuna mtu atakutoa, ni wewe mwenyewe utajitoa. So first thing, accept. Ukisha accept, find a way either to co-parent or such. But there is no way unaweza kaa kwa shimo unaumia ukisema in the name of we have a kid.